Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema amedai serikali imefanya makusudi kuja na kitu ambacho ni kinyume cha katiba, ikijua kwa watu watakaa kwenye mjadala kwa muda mrefu wakijadili jina la Tume Huru ya Uchaguzi. Ni siku chache baada ya NEC kutangaza kubadili jina na kuitwa Tume ya Taifa Huru ya Uchaguzi. Amesema hayo alipochangia mjadala ulioandaliwa na Mwananchi Jumatano Aprili 17 kwenye mtandao wa X ukiwa na mada isemayo mabadiliko ya jina la tume ya uchaguzi ni chachu ya kufanyika kwa uchaguzi huru. Kimsingi hakuna jina linaloweza kutoa tume bora ya uchaguzi kama tume haipo chini ya katiba huru na bora katika taifa, kwa sababu msimamizi wa mamlaka yote kwenye nchi ni kitabu kinaitwa katiba. Amesema ili upate tume huru lazima uwe na katiba bora ambayo itatengeneza uwiano wa nguvu kuanzia bunge, mahakama na serikali yenyewe. Lema amesema ukishakuwa na katiba ya msingi kwa kiwango hicho kwamba inaweza kumwajibisha mtu yeyote na kumpa adhabu kwa kuzingatia vigezo na masharti ambavyo yatataja haki, usawa na utu. Chochote kinachotengenezwa chini ya katiba hiyo kitakuwa bora kwa sababu msingi wake umeshakuwa imara. Hivyo basi, Lema anadai ni mkakati jina la tume liibue mjadala mpya ambao hautakuwa na msaada wowote na wala kuitwa tume huru ya uchaguzi hakutafanya uchaguzi kuwa huru. Hii ni Tupo Media, salia nasi ili uweze kupata habari nyingi